Bwana Yesu asifiwe. Hongereni wana Ugomutwa, hongereni sana. Jamani, mimi sina maneno mengi sana sababu mheshimiwa diwani kanifilisi yote. Na mimi pia naomba niwapongeze tu. Nimpongeze mfadhili wetu, shemeji yetu, sijui kama mimi unanifahamu, mimi nakufahamu siku nyingi sana. Hongera sana. Mimi sina mengi isipokuwa kama alivyokuwa anazungumza mheshimiwa diwani, vikundi vyote sasa hizi vinatakiwa visajiliwe kisha muweze kupata mkopo. Nadhani walio wengi wanafahamu utaratibu wa halmashauri. Kama anavyosema mheshimiwa diwani, fanyeni haraka angalau fedha ambazo zipo ambazo zimeshatangazwa na mheshimiwa Rais, na nyinyi angalau muhangaikie msipate. Lakini jambo la mwisho, jamani, leo ni siku ya uzinduzi. Tunashika jambo moja tu kwamba ni siku ya uzinduzi, basi tuone sherehe yetu inaendaje. Lakini mimi binafsi, mimi naamini huku ni kwangu, ndio maana nimekuja. Mlikuwa mnauliza Ugomutwa kwa Kisangu manake nini? Niwaambie. Si mnajua serikali imechukua maeneo yake huko jamani. Ihefu huko wapi? Sasa Wasangu walipoona kwamba kule mahala ni mbali, waliona wasogeze huduma. Huduma hii ni kwa niaba ya Ihefu. Yaani chifu aliyopo kule ina maana walimsogeza kwa jirani au hapa jirani. Kwa hiyo kama tuna jambo lolote tunamalizia hapa jirani. Yaani Ugomutwa, nikienda kwenye ndani zaidi atakuwa ananielewa diwani tu. Yani kugoma, yani ni kwa niaba ya, yani kwa niaba ya mtu yule aliyopo, mnamchukua mnamsogeza. Nikisema Kisangu sana hapa tutaachana, wachache tu watanielewa. Kwa hiyo kifupi, Ugomutwa ni huduma ambayo tuliisogeza jirani, na kama tunashindwa kwenda kule basi tutafanya tu hapa. Kama kuna tambiko lolote, kama mnavyotuona kila siku, tuna jambo lolote tunaanza kwa ajili ya safari ya kwenda kule, tunakuja kuanzia hapa. Na mama zangu hapa wapo ambao wanatusimamia, yupo Sisagu tangu, yupo Sinani hapa. Kwa hiyo naomba niseme kifupi, nawashukuru sana wachungaji. Leo tumefahamiana, lakini kwa ajili ya shughuli mimi naomba niwapongeze na kuwashukuru sana. Asanteni, nashukuru.
Asante sana ndipo. Basi naye tupokee salamu zake mazito matatu.
Mwanakondoo ameshinda. Nami pia nipende kutoa shukrani za dhati mbele za Mungu, lakini pia hata kwa ajili ya viongozi wa kanisa na msimamizi wetu wa mradi. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya, hasa kwa ajili ya kina mama. Kama wanavyosema kwamba ukimuimarisha mama umeimarisha jamii. Kwa hiyo mimi niwatakie baraka wamama wa Kimasai, lakini pia na wamama huku nadhani na Wasangu pia, yawezekana wapo na Wasukuma. Tuwatakie tu mafanikio mema, hasa kwa ajili ya mradi ambao Mungu amewapa, sio watu, Mungu amewakumbuka. Na kwa sababu hiyo mnatakiwa kuwa waaminifu na kujitoa pia, kwa sababu msipojitoa na mkikosa uaminifu, manake vinaweza vikafa vikundi hivi. Kwa sababu wapo wengine unakuta ni wajanja, anaweza akakopeshwa, au wakati mwingine tunasema turudishe mitaji, watu hawarudishi. Kwa hiyo sasa unakuta baadaye mnaweza mkashangaa mlikuwa na milioni 4 mkabaki mna fedha ziko mikononi mwa watu. Kwa hiyo Mungu awasaidie, manake ukipewa unatakiwa kufanyia kazi na hatimaye urudishe kwa wakati ili vikundi vyetu viendelee mbele. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, tumesikia mengi. Mimi naomba niunge mkono na diwani pamoja na chifu kusisitiza umuhimu wa usajili. Nafikiri karibu wote tunafahamu na tumeona matokeo chanya kule kijijini.
Matebete kuna kundi la kina mama wamepewa mkopo na wameanzisha mradi ulioboreshwa wa kuzalisha maziwa mgando na wamepata matokeo chanya. Sasa inawezekana hapa pia. Kwenye kupata mkopo au kukopeshana na kuendelea na shughuli za kibiashara, nafikiri cha muhimu sana ni kutumia ubunifu. Kuna fursa nyingi, maana hapa katika mazingira haya watu wanapata shida sana katika kupata mahitaji ya msingi ya kimaisha, sabuni, mafuta ya kupaka, yani vitu vingi watu wanapata shida kuyapata. Kwa hiyo tusikose ubunifu, fursa zipo nyingi, ni kuwaza kwa pamoja aina gani ya biashara inaweza kuleta tija, na watu wetu wanaweza kuwasaidia. Kaka Tobi na dada Sinyati wapo kwa ajili yenu, wanaweza kuwasaidia kukamilisha usajili, lakini pia kuwaza biashara zingine ambazo zinawezekana, ambazo zinavutia. Kama ni maziwa ya mgando yale yale, inawezekana. Kama unaona kwamba kuzalisha labda unga wa mlonge kibiashara inawezekana. Tunaweza kuangalia namna ya kuwekeza vifaa, vitendea kazi na vitu vingine, hata usafiri wa kufikisha bidhaa sokoni. Mmeshaongea kuhusu mahangaiko ya kupata soko maalum kwa ajili ya bidhaa zenu. Sasa mikopo hiyo inaweza kusaidia upande wa biashara kwa ujumla. Kwa hiyo ni kutumia ubunifu na kutoa jitihada zenu, kuto kukata tamaa na kuona kwamba kweli fursa zipo. Biashara inaweza kuwa sehemu ya kuboresha pia maisha ya watu. Kwa hiyo tunaweza kufanikiwa kwa pamoja, lakini tunawategemea. Kakangu amevaa t-shirt, nyuma yake inasema tunategemeana. Sisi Misheni 21 tumechangia kwa upande moja. Tunawezesha kanisa kifedha, rasilimali fedha, lakini pia na stadi za usimamizi na uendeshaji wa miradi kwa utaalamu. Lakini mradi haupo bila watekelezaji. Sisi tunawategemea nguvu kazi, tunawategemea kama watendaji wa mradi. Kwa hiyo msikate tamaa, ninawahamasisha sana, endelea kutoa jitihada zenu bustanini na hata katika jamii, kuwahamasisha watu wote wanaokuzunguka kutambua umuhimu wa miti na kutambua faida za kupanda miti. Lakini pia naomba nitoe neno kwa ajili ya wazee, kwa sababu huu mradi sawa umelenga sana akina mama, lakini hii ni jamii moja. Hakuna kinachowezekana bila kuwashirikisha wazee na bila ushirikiano wa wazee. Na ninatambua sana uwepo wenu, ninawashukuru sana kwa kuwepo siku ya leo na kuunga mkono kwa kina mama wote, kuwasaidia kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa. Asanteni sana.